بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله على سيدنا محمد وآله الطيبين الطاهرين.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
يقول الله سبحانه وتعالى: فيهن قاصرات الطرف لم يطمثهن إنس قبلهم ولا جان فبأي آلاء ربكما تكذبان كأنهن الياقوت والمرجان فبأي آلاء ربكما تكذبان هل جزاء الإحسان إلا الإحسان فبأي آلاء ربكما تكذبان. Aya hizi ni mfululizo wa aya zilizotangulia ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala azungumzia masala ya starehe na neema zilizoko peponi. Katika aya zilizopita Mwenyezi Mungu aliziwanga neema sita katika neema za pepo. Tukirudi kwa haraka tupate kuunganisha, baada ya kutuambia waliman khafa maqama rabbihi jannatan, kwamba wale ambao wana hofu na siku ya kwenda kukutana na Mola wao na kusimama mbele ya Mola wao, wana pepo mbili ama bustani mbili. Bustani mbili hizi ziko na neema zifuatazo. Kwanza, dhawata afnani. Tukaeleza kwamba neno afnan linamaanisha tanawu, yani tofauti, zitu tofauti tofauti, matunda tofauti, zitandu za miti zenye kijani. Pili, fihima ainani tajriyan, kuna chemchemu mbili ambao nimezieleza kwa urefu, ikhtilafu zilizoko, maziwa ni mto wa asali, lakini ni neema ya pili. Tatu, Mwenyezi Mungu akatuambia fihima min kulli fakihatin zawjan, upande wa matunda. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuambia muttakiina ala furushin batainuha min istabraqin, ambao ni neema ya tano. Ya sita, Mwenyezi Mungu atuambia wajana aljannataini dan, yani kuangua, ukilitamani tunda ile janyu ni kuvuna mavuno ya mabustani hayo mawili ya kuinamia yo wenyewe na kukufuatia. Baada ya neema zote hizi, Mwenyezi Mungu aongezea neema nyingine, ndio atuambia fihinna qasiratu tarf. Fihinna, baadhi ya ulamai wamezungumza kwamba kulingana na siyaki ya mazungumzo ya nyuma, ukiangalia kwa zungumzo wa mabustani mawili, waliman khafa maqama rabbihi jannatan, kwa hivyo wasema ingekuwa ni aula ingenenwa fihima ili ilingane na bustani mbili, lakini wanena kutumiwa fihinna imekusudiwa ndani ya majumba, ndani ya majumba na kusur ambazo ziko ndani ya hizi bustani mbili ambao ni nyingi. Kuna hawa watu ambao Mwenyezi Mungu amewasifu ni qasiratu tarf, amewaita hurul ain. Wanaozungumzwa hapa ni hurul ain, lakini Mwenyezi Mungu amewaita kwa sifa ya qasiratu tarf. Na taraf katika lugha ya Kiarabu inazingatiwa ni ito, al-ain.
Lakini si lote, ni sehemu. Tofauti leo ukinena mkono ni wote, lakini unaposema usbu, chanda, ni sehemu katika mkono. Sasa taraf ni nta ya ito, taraful ain, kwa hivyo utasema. Na qasir tunaweza kuifasiri ni kuinamisha, kuinamisha macho. Wakati ukizungumza na mtu akawa hawezi kuinua macho yake kukuangalia, kama wanavyosema siku hizi uso kwa uso, wajhan liwajhi, face to face. Akawa azungumza akiangalia kama kujepea, akiinua macho akikuangalia, akiinamisha chini. Hii ni kinaya ya haya, mtu ambaye kwamba una haya nyingi, wakati ukikabiliana naye katika kuzungumza hawezi kuvua mato kukuangalia moya kwa moya. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awasifu wanawake hawa wa peponi, yani hurul ain, kwamba wana sifa hii ya qasiratu tarf, yani ni wanawake wenye haya ambao wakati wanaposimama kuzungumza na waume zao mato yao huwa wakivua kwa nta, kwa kujepea, kwa kuangalia, wakiinamisha. Na sifa hii iliyotaguliwa ya haya kuwasifu wake wa peponi, mbali ya kwamba ni sifa mzuri ya kumpamba mwanamke, sababu mwanamke uke wake kutimu ni kuwa na haya. Haya kwa mafuhumu ya Kiislamu, si haya kwa mafuhumu ya kibinadamu, kwamba mtu ataona haya mpaka kufuatia haki zake, ama mtu ataona haya mpaka kutetea chake. Hiyo sio haya. Haya ya Kiislamu inamaanisha mwanamke anaotunga uke wake, anauheshimu na kujali ule uke wake. Kwa hivyo wanawake hawa wa peponi watakuwa na haya, kwa maana watakuwa na sifa ya kujilinda uke wao, kuuheshimu uke wao na kuulinda. Isitoshe, mwanamke anayezungumza na mumewe ambaye akiwa itapatikana sifa hii ya kasirati tarfi, kama anavyotuambia Sheikh Makarim Shirazi, atuambia ibara yake nikisoma, wayani annahunna yakinunna alhubba walwudda liazwajihin, yaonesha mapenzi mengi na mahaba ambao yameyaa katika zifua zao kwa wale waume zao katika pepo. Ndipo inapowapekea wao wanapozungumza na wao, wakawa watazungumza na kuwaangalia kwa mato yenye sifa sampuli hii. Fihinna, katika bustani hizo za peponi, qasiratu tarfi, kuna wanawake wenye sifa ya haya wanaoinamisha mato yao pindi wanapozungumza na waume zao. Hiyo ni sifa yao ya kwanza, wanawake hao. Sifa ya pili, Mwenyezi Mungu atuambia lam yatmithhunna insun qablahum wala jan. Tukirudi katika kamusi za lugha, tukiliangalia neno atamth, neno atamth katika lugha ya Kiarabu latumika katika maana mawili. Maana ya kwanza ni ile ada ya mwanamke anayoipata kila mwezi, ile damu ya haidh ambayo yatoka kwa mwanamke kila mwezi, ile huitwa tamth katika lugha ya Kiarabu. Pia katika maana ya tamth ni albakara, ni ile sifa ya mwanamke ambaye hajaingiliwa, tutasema ni bikra, kwa maana yani haijaondoshwa ile bakara yake kukatoka damu, ile damu inayotoka wakati wa bakara pia huitwa tamth katika lugha ya Kiarabu. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia hapa, Wanawake hawa wenye sifa hiyo ya kwanza, sifa ya haya, wana sifa ya pili ni lam yatmithhunna insun qablahum wala jan. Bila shaka maana inayoingia hapa ni maana ya pili, si maana ya haidh, kwa maana hawayaguswa, hawajabikiriwa, yani ni wanawake ambao hakujatangulia mwingine kabla ya watu hawa wamezopekwa peponi. Kwa hivyo kila mwanamume wakati atakapoingia peponi, atakapokumpata mwanamke huyu, atakuwa yeye ndiye wa kwanza kwa kila maana ya kilma ya kwanza kwa mwanamke ule. Mwenyezi Mungu atuambia lam yatmithhunna, hakuwagusa wao, hakuwabikiri wao, hawajakutana kijinsia na wao, insun, mwanadamu kabla ya wao, wala jan, hata jini. Na hili nafikiri halitaki kufafanuliwa sana leo, kukuonesha ile neema, mbali ya kwamba ni mwanamke, mwanadamu neema zote akipoa, kula, kulala, hariri, nini, ikiwa hakuyatimu neema ya mwanamke hakuyatimia. Kisha engezea na ile sifa kwamba kila mwanamume apenda kuwa mwanamke ule aliye naye yeye ndiyo wa kwanza na hakuna mtu mwingine aliyemtangulia kuhusu mwanamke ule. Mwenyezi Mungu atuwekea ahadi kitu kama hiko kwamba lam yatmithhunna insun wala jan fabi ayi ala rabbikuma tukadhiban. Baada ya kutueleza neema za wanawake hawa, kisha Mwenyezi Mungu atuzungukia majini na wanadamu, atuuliza ni kwa neema gani, ni kwa zipoa gani ambazo Mwenyezi Mungu amewapa tukawa tutakuwa na sisi hatujali, tuna ushujaa wa kuketi kukanusha. Zaidi ya haya kuna yapi mengine? Tatu, katika sifa za wanawake hawa, kwanza ni qasiratu tarf, pili lam yatmithhunna insun qablahum wala jan, tatu kaannahunna liyaqutu wal marjan. Kuna tashbihi hapa. Mwenyezi Mungu ametaka kuwasifu sifa za kimwili wanawake hawa, na ametumia zitu ziwili katika kuwasifia ambazo ni muhimu tuzielewe. Ametumia yaqut na marjani, na nafikiri katika aya ya 22 ya suratu hii tunayoisoma, Suratu Rahman, tumelisoma neno la marjani wakati tulipozungumza maraja albahraini yaltaqiyani bainahuma barzakhun la yabghiyani, ikaja mpaka yakhruju minhuma lu'lu'u wal marjan. Nikaieleza kule lulu ni aina gani, yatoka wapi, yapatikana vipi, iko na sifa gani. Na marjan tukaieleza kule kwamba ni mti. Wengine kuna ikhtilafu, wengine hunena ni mnyama kama mti, wengine hunena ni mti unaomea katika bahari kubwa tini majabalini, na ni katika mti ambao una hususia nyingi, hutumiwa kwa matibabu, hutumiwa kwa harufu mzuri, kwa mapambo. Na mti huu uko katika steji tatu. Kirudi nyuma, kama mwazikumbuka tulipokuwa tusoma, tulinena uko tofauti ya rangi mti huu. Kuna rangi nyeupe, kuna mwingine huwa mwekundu, kuna na mwingine huwa takriban nyekundu ya kukurubia weusi. Hii ndio marjani. Ama yaqut ndio kilma kipya kiliyoko hapa. Hizi ni katika zile wanazoziita ahjar maadania. Leo utasikia kuna aqiqi, kuna feruz, kuna yaqut. Ni sampuli ya majiwe. Kama nikisema majiwe sikusudii majiwe haya ya kawaida, yani ya kimaadini ambayo yapatikana katika ardhi.
Wengine hutengezea zito za pete, wengine wakatengezea ni lakti za mikufu, yani zatumiwa katika mapambo ambao mara nyingi zafanywa katika pete. Kwa hivyo zingine huitwa aqiq, ni sampuli ya madini. Kuna feiruz, kuna na nyingine ndio hii tunaisoma hapa yaitwa yaqut, ambao yaqut mara nyingi huwa rangi yake ni nyekundu, mara nyingi sana, nadra sana kupata yaqut ambayo si rangi nyekundu, kinyume na aqiq. Aqiq iko rangi nyingi, kuna aqiq nyekundu ya kuviva, nyekundu ya kuparara, kuna mpaka ya kukurubia mpaka rangi ya mandano. Lakini yaqut kwa mara nyingi kila ukiipata utaipata ni rangi nyekundu. Na marjani na kusudiwa hapa tulisema kiwango kizuri cha marjani kule nyuma tulipofasiri yakhruju min baini minhuma lu'lu'u, tukasema ni almarjanul abyad, ndio marjani mzuri. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awafananisha wanawake hawa wa hurul ain baada ya kuwa na sifa ya kuinamisha mato na hawajaguswa, kisha asema wana rangi imezotanganya rangi ya yaqut na marjani, kaannahunna alyaqutu wal marjan, yani ni weupe, lakini weupe ukiwa peke yake haupendezi. Kama masala ya fani sasa ya jamali, lakini weupe ule umezotanganya na wekundu. Si Waswahili husema rangi ya ini la nyama, au mara nyingine huambiwa rangi ya mai ya kunde. Ni katika ile rangi mzuri ya mwili ambayo ina sampuli ya kuvutia. Ndio hii anayoisifu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akiwasifu wanawake hawa akituambia kaannahunna liyaqutu wal marjan fabi ayyi ala rabbikuma tukadhiban. Ikiwa starehe ni hizi, ikiwa neema ni hizi ambazo ametuandalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni lipi linatufanya sisi tukanushe? Ni lipi linalotufanya sisi matendo yetu yasiwe yatalingana na imani zetu na mambo haya ambayo tumeandaliwa? Kwa sababu haya mambo hayatolewi bure, yana thamani, na thamani yake ni kufuata maamrisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuepuka makatazo yake. Wakati sisi tunapokwenda kinyume na barnamiji ambayo Mwenyezi Mungu ametuwekea katika maisha yetu duniani, huwa ni sampuli fulani kimatendo, japokuwa kifikra twadai twaamini kwamba kuna Mungu, twaamini kwamba kuna siku ya Kiyama, twaamini kwamba kuna pepo, kuna moto, kuna mahurul ain, kuna mabustani, kuna matunda. Nadharia twaamini, lakini zitendo zetu zaonesha kwamba sisi hatuna imani na mambo kama haya, kwa sababu hatujiandalii kwa namna itakikanavyo. Ndio Mwenyezi Mungu mara kwa mara atuambia fabi ayyi ala rabbikuma tukadhiban. Baada ya kumaliza kuzieleza starehe hizi Mwenyezi Mungu ambazo ni sita, ni nyingi, lakini zimezoelezwa hapa ni sita katika Suratul Rahman. Mwenyezi Mungu atupa suala ambayo haina madhumuni ya suala. Ni katika suala sampuli za kupasha habari, hasa kitu kinapokuwa kiko wazi ukweli wake na cha kubalika, wakitupa kwa ndia ya suala. Mwenyezi Mungu atuambia hal jazaa'ul ihsani illa al-ihsan. Waweza, kwa nini Mungu atupangie mambo yote haya? Starehe zote hizi ni za nini? Mwenyezi Mungu akwambia, kwani wema malipo yake si ni wema? Si kila mwenye akili akubali msingi huu. Ikiwa mumefanya mema katika maisha yenu ya dunia, hapana budi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Awalipe mema, kwa sababu wema haulipwi isipokuwa kwa wema. Hal jazaa'ul ihsanu illa al-ihsan, hal jazaa'ul ihsani illa al-ihsan. Kisha katika aya hii kama anavyotuambia Imam Sadiq alayhi salam, katika kulifasiri neno la ihsan, ambapo kuna mafundisho makubwa katika hadithi, aulizwa al-Imam Sadiq kuhusu aya hii yamaanisha nini? Akajibu akinena, jarat fil kafiri wal mu'min wal barri wal fajir. Sema hunu ni msingi ambao Mwenyezi Mungu aubuni na utawatanganya watu wote. Unavokuja Mwenyezi Mungu akwambia nitakupokea wema kwa wema, uovu kwa uovu. Man amila salihan falinafsi wa man asaa fa'alayha wama rabbuka bidhallamin lilabid. Atakayekuya na wema atakuwa amejifanyia nafsi yake, atapokea mema. Atakayekuya na maovu atakuwa ameifanyia nafsi yake uovu, atapokea maovu. Na Mwenyezi Mungu si dhalimu. Man sanaa ilayhi ma'rufan fa alayhi an yukafia bihi. Imam Sadiq anena, mwenye kumfanyia Mungu wema, Mwenyezi Mungu amejilazimisha amlipe. Aendelea Imam Sadiq, walaysa almukafaa, na kulipa. Hata neno kulipa kwa Kiswahili halifasiri sawa sawa neno mukafaa, sina neno zaidi ya hili. Walaysa almukafaa an tasnaa kama sanaa, si kumlipa mtu akikutendea wema umtendee lile alilokutendea. Hii haiamkuliwi, ni mukafaa. Leo tatoa mfano mimi mdogo, na nafikiri siku kama hizi ziko wazi kwenye macho yetu. Leo kijana ukamumkua ukamtuma akununulie kitu dukani, ni huduma amekufanyia, amekufanyia wema. Unapotaka kumfanyia mukafaa, huwezi kumwambia na wewe siku utakao kitu dukani ndo nitume. Kwa hivyo na yeye siku ametamani paramandi, akwambie bwana kanunulie na mimi paramandi, au kanunulie na mimi pencil, kwamba nitaka unilipe ule wema nilokutendea. Hii sio mukafaa. Walaysa almukafaa an tasnaa kama sanaa, fa in sana'ta kama sanaa, ukiwa utamfanyia lile lile alokufanyia, hujafanya ihsan. Neno ihsani haliko hapo, bali atakuwa bado yeye amekushinda. Imam Sadiq akwambia kana lahu alfadlu fil ibtida, yeye atakuwa ana fadhla ndiye alotangulia, amekufanyia mbele. Kwa hivyo ni kumlipa mtu kwa kiwango chake, si lazima yafanane, na katika kulipa yawe malipo yatakuwa ni zaidi kuliko kutendewa. Na hapa ndipo inapobuniwa. Imam Sadiq ataka kuwajibu hawa, mbona kweli ati tumefanya amali sisi twastahiki starehe hizi? Yaani ukitaka kuwa munsif na nafsi yako, ni nini tulichomfanyia Mungu? Tumeswali ati, ama tumefunga, ama tumekwenda haji, wataka kujifakhiri kwamba mimi nimemfanyia na Mungu akupe pepo. Kisha linganisha starehe za pepo alokuandaa Mwenyezi Mungu na yale ulomfanyia wewe, yalingana kuwa ni ijara ya yale. Tukua masala ya khuludi peke yake kwanza. Wewe ukiwa umeishi miaka 80 katika dunia hii, miaka 15 kabla albulugh haiko katika hisabu. Umemwabudu tujalie, hukumuasi Mungu kabisa, Umemwabudu Mwenyezi Mungu miaka 65 yote sawa sawa, kila kitu 100%, swala sawa sawa, saumu sawa sawa, haji, kila ibada, haramu zote umeziepuka, umekwenda safi. Ni miaka mingapi? 65. Alal aqal Mwenyezi Mungu akitaka kukulipa ni akutie peponi miaka 65. Baada ya miaka 65 akwambia tumemaliza hesabu, kwa sababu huduma zako ulizonifanyia ni kwa muda wa miaka 65. Kwa hivyo na mimi malipo yangu nakupa kwa muda wa miaka 65. Kwa hivyo baada ya miaka 65 angalia mahali uende. Hiyo ni ya kwanza. Lakini wewe tukua masala ya khalidina fiha, tutaketi miaka 1000, 10,000, laki, milioni, hakuna tena kufa. Vipi utailinganisha starehe hii ya milele kwa kazi iliyofanywa kwa muda maalumu? Ni nukta ya kwanza. Nukta ya pili, kazi ile ulioifanya ambao wewe wa shujaa wapata ushujaa kusimama kunena ni yangu, mimi nimekuswalia ya Allah, mimi nimekwenda haji nataka kulipwa, mimi nimetoa sadaka, nimetoa senti nataka kulipwa, mimi mimi mimi, ziweke mpaka mwisho mimi. Kisha ujizungukie nafsi yako, kwani wewe wa nani? Zile pesa unazozitumia kuzitolea sadaka na zaka na kwendea haji ni za nani? Pumzi unazotumia ni za nani? Uhai unautembea nao na nguvu unazozitumia ni za nani? Nani amekupa? Ikiwa zote hizi zatoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, nafikiri kabla hatuenda kwenye hisabu ya akhira ya kutaka kulipwa, alizotupa Mungu hapa duniani zikilinganishwa na ibada tunazomfanyia, bado hatujaweza kumlipa yeye sisi, licha kuwa na ushujaa kumwambia tunataka kulipwa akhira. Ibada tunazomfanyia Mwenyezi Mungu hazitoshi kulipa neema anazotupa Mwenyezi Mungu hapa duniani. Kwa hivyo yote haya yapita katika mlango wa ihsan, na hapa ndipo watu wengi wanapoteleza. Manake mara nyingine mimi hupata suala hizi zifuatazo kuhusu haya masala ya jabri. Mara nyingine utakwenda kwenye dua za Imam Ali au dua za Imam Zainul Abidin, utapata baadhi ya afkar ziko katika dua zile kama zaturudisha pale pale mahala ambapo hatupataki. Nitatumia lugha hii. Mfano, utapata maneno Imam Zainul Abidin amwambia Mwenyezi Mungu, mimi ukinitia peponi si kwa sababu ya amali nilizokufanyia, ni kwa sababu tu wewe umetaka kunitia peponi, na lau ulitaka ungalinitia motoni. Sasa huja ikawa yataka kuchukuliwa maneno sampuli hii kupekwa kwenye fikra, basi Mungu ana uamuzi siku ya akhira, atakao tamtia peponi na mtakao atamtia motoni. Ziko fikra hizi kwamba ukiswali yawezekana ikifika siku ile, baadhi ya madhahibi yana fikra waliyadhu billah kwamba Mwenyezi Mungu aweza kumtukua Abu Jahli akamtia motoni, akamtia peponi, na akamtukua Mtume Muhammad akamtia motoni kwa sababu ya kufanya atakalo. Sahihi, Mwenyezi Mungu hufanya atakalo. Kuna mmoja alikuwa anataka kumuuliza mwanachuoni kwamba Mwenyezi Mungu kwani hawezi kumtia Mtume Muhammad motoni? Akamwambia aweza. Akamwambia basi atamtia. Akamwambia kwani na wewe huwezi sasa kuvua hizo nguo zako zote hapa ukabaki tupu mbele yetu? Jawabu alomjibu ni hili. Akamwambia naweza. Akamwambia la, inuka basi uvue. Akamwambia huwezi, kakudra huwezi. Nani asoweza katika sisi sasa kuinuka kuvua nguo?
Kila mmoja aweza. Inuka uvue. Kila mmoja atakwambia la, hailingani na cheo changu. Ndio hivyo tunaposema Mwenyezi Mungu hawezi kufanya. Si kwa maana hawezi, hana uwezo. Hawezi kama wewe ambavyo huwezi kuvua. Yani uungu wake, hikma yake, ahadi alizotoa zote zitakuwa ni urongo. Kwa sababu amenena ukifanya mambo mazuri nitakupeka wapi? Peponi. Ukifanya maovu nitakupeka motoni. Arudi azibadilishe, itakuwa haya aliyotuambia ni ya nini? Haistahiki kwa kiwango chake. Sasa wakati tunapopata hizi fikra ziko sasa, kunapopatikana maneno katika baadhi ya dua za maimamu yanaoshiria sampuli hii kwamba ya Allah, ukinitia peponi si eti kwa sababu mimi nimeswali mno, haimaanishi kwamba Mwenyezi Mungu atabadilisha. La, Imam Zainul Abidina alenga hapa kwamba kwani mmefanya nini mimi mpaka cha kustahiki kulipwa? Ikiwa neema nilonazo hapa duniani sijaweza kuzilipa, nini nitakachokwenda nacho kwa Mola wangu? Mwambie Mola wangu ati mimi nimekuya na swala yangu, lazima unipe pepo. Bila shaka Mwenyezi Mungu atatutia peponi kwa rahma zake, na ni ihsan. Ndio hii wa hal jazaa'ul ihsani illa al ihsan. Mwenyezi Mungu atufanyia ihsan katika kutupenda kwake na katika kutupa kwake. Hizi ni neema sita ambazo ziko katika pepo. Mwenyezi Mungu aendelea atuambia wa min dunihima jannatan. Nataka kiasi fulani tusisahau tutokapo, niwarudishe nyuma ili tuweze kuziunganisha. Hebu rudini katika aya ya 46 ya Suratul Rahman. Mwenyezi Mungu amenena waliman khafa maqama rabbihi jannatan, kwa wale wanaokuwa na khaufu, wanaokuwa na kicho na siku ya kwenda kusimama mbele ya Mola wao, wana pepo ngapi? Mbili. Aya ya 62 Mwenyezi Mungu arudi tena asema wa min dunihima jannatan, na tini ya pepo hizo mbili kuna pepo nyingine ngapi? Mbili. Tupo vizuri sana. Tini inayozungumza hapa si tini ya sakafu, yani kwa maana ni nyumba ya ghorofa, juu kuna rumu mbili na tini kuna rumu ngapi? Kuna rumu mbili. Si tini hii. Tini inayozungumzwa hapa ni tini ya cheo, ya thamani. Waweza kusema umezipanga nguo za kwanza, hizi ni zile za ghali, tambara zake ni zizuri, hizi ni bei ya shilingi 2000. Kisha tini ya hizi kuna nyingine ni za shilingi 1000. Kisha tini ya hizo kuna zingine za shilingi 500. Ndio tini hii ninayoizungumza, yani ni martiba, kiwango cha kile kitu. Kwa hivyo pepo mbili zilizozungumzwa nyuma, ambazo ndio tulikuwa tunazieleza starehe zake, ndio zile za hali ya juu. Kisha Mwenyezi Mungu akwambia kuna na zingine mbili ziko dunahuma, ziko tini ya hizo, hazilingani kiraha na kistarehe. Wa min dunihima, na tini ya pepo hizo mbili kuna nyingine mbili ambazo zaitwa jannatan. Nini kinachokusudiwa hapa? Nafikiri twendeni katika Suratul Waqi'a, utapata majibu ya pepo hizi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Suratul Waqi'a amewagawanya watu siku ya Kiyama wa peponi magurupu mawili. Kuna grupu ya kwanza amewamkua as-sabiquna as-sabiqun, kisha akanena ulaika al-muqarrabun, hawa ndio daraja ya juu. Kisha kuna na grupu ya pili. Hii ikimaanisha kwamba mbali na migawanyiko ya watu ya kwenda peponi na motoni, kwamba kuna grupu mbili siku ya Kiyama, kisha pia grupu ya peponi haiko gora moya, Na gurupu ya motoni pia haiko gora moya. Hata ndani ya moto kuna tabakat. Kama leo wakati jaji akitoa hukumu ya kifungo, si kila anaingia jela aingia sawasawa na mwenzake. Kuna ule utasikia kifungo cha miaka kadhaa na kazi ngumu, kifungo cha miaka kadhaa, kazi ngumu na mboko kadhaa. Kwa hivyo na ndani ya moto wa Jahannam kuna tofauti ya adhabu kali na za kupungua na za tini, kulingana na tofauti ya mizigo walioiangata watu wa motoni ya madhambi. Na ndani ya pepo pia hatutolingana sawa katika wakati ambapo twatofautiana pia katika kutenda wema. Wako watekelezao faradhi, wako waepukao makatazo ya Mwenyezi Mungu, lakini hawana za kuongezea katika amali zao, hawana mustahabat, au hata katika kuitekeleza ile faradhi, kila mmoja ana uzito wake kulingana na ikhlasi, kulingana na nia ilivyo safi, ambayo yaifanya ile amali iwe mzito zaidi katika mizani. Zote hizi zitatofautiana. Kwa hivyo inaozungumzwa sasa ni tabaka ya pili ya tini, starehe zao ni zipi? Ndio Mwenyezi Mungu atuambia wa min dunihima jannatani fabi ayyi ala'i rabbikuma tukadhiban mudhammatani. Neno mudhammatani ni katika sifa za hizo bustani mbili za pili, ambalo limetokamana na neno adhaimam, asli yake katika lugha ya Kiarabu, au asli ya dahama. Neno hili linamaanisha asawad wa dhulmatu layl, weusi na kiza cha usiku, asli yake ya lugha. Hata waweza kuusifu usiku kanena lailun mudhamma, yani usiku mweusi na wenye giza. Kisha Waarabu wakaliondosha likaengezewa maana, wakalitumia katika rangi ya kijani imezoviva sana mpaka ikaetakiza. Fikiri hizi rangi ziko pia kwa daraja. Kuna ile wanaoiita dark green, kuna na light green. Sasa ile rangi ya kijani ambayo imekuwa na kiza ndani kwa ule kuzidi kile kijani chenyewe, pia Waarabu hulitumia neno la mudhama. Kwa maana hii ya pili ndiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amelitumia kusifia bustani hizi mbili, kwamba mudhamatani ziko na rangi ya kijani ya kuiva, ikimaanisha nyasi ziliyomo ndani, miti iliyomo ndani, ile green namna ilopamba katika mabustani haya mawili, ambao ni rangi inaofurahisha na inaovutia katika kuangalia bustani. Wakati unapoingia katika bustani yako au katika shamba yako, ukaona ule kijani namna ilivyotanda na imezoiva, ile mandhari inayokupa ndio mandhari ya pepo hizi. Wayudhifu subhanahu wa ta'ala, tuambia fabi ayi ala'i rabbikuma tukadhiban fihima. Kwa hivyo bustani hizi za pili ziko na rangi ya kijani hiyo, na inamaanisha miti mingi ndani. Kisha ndani yake kuna ainani pia, kuna chemchemu mbili za mai. Nadhakhatani, na nadhakh katika lugha ya Kiarabu inamaanisha fawar, kama zile leo zinazowekwa katika mabustani, ima kunoshea ama kupamba. Za kuona mahala kumewekwa birika la mai, kisha mai huruka juu, ama kile cha kunoshea cha kurusha mai, kile Kiarabu wakiita fawara.
Kwa hivyo chemchemu hizi mbili zatupa mai, zarusha mai. Sasa wewe ikamilishe taswiri wewe mwenyewe, bustani green namna ilivyotanda na chemchemu za mai zarusha mai yake yu, uisawirishe ile mandhar ilivyo mzuri mbele ya mato yako. Fabi ayyi alai rabbikuma tukadhiban. Fihima, katika bustani hizo mbili, mbali na kwamba na sifa ya green, kuna chemchemu mbili za mai. Mwenyezi Mungu atuambia fakihatun wa nakhlun wa rumman. Kuna matunda, na fakiha ni matunda aina yoyote. Kisha Mwenyezi Mungu ametagua matunda mawili, ameyataja kwa majina, tende na makudhumani. Fihima fakihatun wa nakhlun wa rumman, katika starehe ziliyoko katika hawa watu wa tini, hawa wa tabaka ya pili. Hizi ndizo bustani za watu wa pili. Pia na wao hawakuwatwa nyuma hawa. Kule wale waliambiwa fihinna qasiratu tarf, kule kuna mahurul ain wenye sifa ya mato tulioambiwa, lam yatmithunna insun qablahum wala jan. Sifa ya tatu wakatuambia nini Mwenyezi Mungu kule nyuma? Kaannahunna lu'lu'u wal marjan. Hawa wanawake Mwenyezi Mungu atuambia fihinna khairatun hisan. Na hapa kumetumiwa neno la khair, kumetumiwa na neno hisan. Neno la khair latumika kila sifa mzuri na urembo, sawasawa ni wa kimwili ama ni wa kiruhu, lakini zaidi watumika uzuri wa kimaana, wa kiruhu. Ama hisan ni urembo wa kimada, wa kimwili. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu awaambia wanawake hawa wana sifa zote mbili, wana tabia mzuri, wana ruhu mzuri, wana nyoyo mzuri, wana haya, wana sifa zote za kiruhu, lakini hayatoshi. Simande wenye kunena ito lina hisa, ito lina nini? Lina hisa. Mwenyezi Mungu aongeza awaambia hisan, wana na mapambo ya kimwili, ni wazuri wa mwili na ni wazuri wa kiruhu. Fabi ayi alai rabbikuma tukadhiban hurun maqsuratun fil khiyam, wanawake hurul ain. Na kwa nini hawa wakaitwa hurul ain? Neno hur ambalo Mwenyezi Mungu amelitagua kuwaita wanawake wa peponi kwa neno la hur, asli yake linatokamana na neno haura au ahwar. Na mtu mwanamume huambiwa ahwar, mwanamke huambiwa haura. Ni sifa fulani ya mato. Mtu mwenye mato sampuli fulani huamkuliwa ahwar katika lugha. Ni mtu ambaye ana mato makubwa, kisha mboni yake imepiga weusi na weupe unaozunguka mboni wa ng'ara. Yani ni sifa ya mato yaliyo makubwa na yaliyo meusi katika mboni yake na meupe katika huo upe wake, yani kuna weupe wa kung'ara. Na haya wakwambia ni katika sifa ya mato mazuri. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sifa hii ya mato ndio ameitagua kuwaita wanawake wa peponi, akawaita ni hurul ain. Hurun maqsuratun. Maqsuratun, nafikiri kwa wale waliosoma balagha wataifahamu vizuri sana kasri ni nini. Unaposema kasr, unaposema innama alalimu Zaidun, yani mwanachuoni ni nani? Ni Zaid. Yani sifa ya elimu umeifunga kwa Zaidi peke yake, hanayo mtu mwingine. Hii ndio maana ya kasr. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu atuambia wanawake hawa hurul ain maqsuratun, ni wa waume zao peke yao, ni wa waume zao peke yao, kwa maana hakuna khiana kwa wanawake hawa, wala yarudi katika ile ile Mwenyezi Mungu ataitilia taukidi, Lam yatmithhunna insun qablahum wala jan. Ndio hii hurun maksuratun fil khiyam. Kisha kuna makhaima katika kijani hiki. Kama inaonekana haya ni mawazo tu, sitaki atukuliwe 100%. Katika bustani hizi za tabaka ya pili kidogo watu wataishi kama wakimbizi, kwa sababu kule nyuma hakukutajwa masala ya khaima, huku kumetajwa ni mabustani, kisha kutakuwa kumepigwa na makhaima. Kwa hivyo kidogo zile palace zitakuwa haziko hapa, zile kusurun kule zimetajwa kusuru, wana na matandiko yametandikwa kwa hariri, sio wametegemea. Tukirudi katika aya 42 46, Mwenyezi Mungu atuambia muttakiina ala furushin batainuha min istabraqin wajana aljannataini dan. Huku hakuna, huku kutakuwa kumetanda makhaima kama kambi. Kwa ndio Mwenyezi Mungu akwambia hurun maqsuratun fil khiyam, wako katika makhaima. Ingawa Sheikh Makarim Shirazi ingawa aikataa tafsiri hii na ajaribu kwenda ndani katika lugha ya Kiarabu, anena hili neno khaima leo limezoweka kutumiwa kwa nguo ya matambara le tanbari, sio? Lakini asema asli ya lugha neno ni pana zaidi ya hapo, limezoweka tu mpaka watu wamekuwa ukitaja khaima huifahamu ile. Yeye adai Sheikh Makarim Shirazi kwamba khaima yatumiwa kwa nyumba inayotengenezwa kwa kitambara kama inavyojulikana. Pia khaima yatumiwa kwa majumba yanayotengenezwa kwa mbao. Kama leo utakuta watu wajenga majumba kwa nini? Kwa mbao, mpaka floor yake wakaeka mbao. Pia zile zaitwa khaima lugha ya Kiarabu. Pia amekwenda Mbeya hapo akasema wa tutlaqu kalimatul khayma ala kulli baitin masnu'in min alhajar, kila nyumba iliyotengezwa kwa majiwe lakini ambayo iko round na haina migawanyo ndani ya zumba, ni moya kwa moya tu, ni kama boma limetengenezwa. Hata kama imejengwa kwa bloki pia yaitwa nini? Khaima. Kwa hivyo ni nyumba sampuli hizi za mindule kiota za mkua, ni za makhaima, ni za mbao, ndio zitakuwekwa kwenye tabaka ya pili. Maksuratun fil khiyam fabi ayi ala rabbikuma tukadhiban lam yatmithhunna insun qablahum wala jan. Pia wanawake hawa hawakuguswa wala hawakuondoshwa ubikra wao na mwanadamu wala na majini. Fabi ayi ala rabbikuma tukadhiban. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aendelea kuwasifu watu hawa. Sifa ya mwisho atuambia muttakiina ala rafrafin khudhrin wa abqariyin hisan. Kuna maneno mengi hapa lazima tuyafahamishe kilugha. Muttakiina ala rafrafin khudhrin, asema rafrafin ni mayani ya mti mapana kama mgomba mathalan. Tutukue baadhi ya miti ambayo mayani yake huwa mapana kama mnazi mathalan, kutukuliwa lile kuti kwa kiasi za kutandika ukaketi. Ukichukua jani la mgomba limezokuwa kubwa ukalikata, waweza kutandika ukafanya ni nini? Ni jambi. Subhanaka Allahumma. Kule wameambiwa ni nani wale? Ni hariri, sio? Muttakiina ala furushin. Hawa Mwenyezi Mungu atuambia muttakiina ala rafrafin. Kwa hivyo wao wako kwenye makhaima, na wanaoishi katika makhaima matandiko yao yatakuwa ni sampuli gani? Ni mayani ya miti makubwa makubwa yamekatwa, wakitandika wakiketia. Ingawa neno hili laendelea mpaka latumiwa kwa baadhi ya zitambara ambazo zimepambwa kwa rangi ya mayani ya mti. Kitambara fulani kimetengenezwa, ukikiona kimepoa kama maumbile ya mayani ya miti, pia huitwa rafrafin. Atuambia muttakiina ala rafrafin khudhrin, rangi ya kijani.
Wa abqariyin. Abqari ikitumika kwa mwanadamu yamaanisha bingwa ama mtu asokuwa na mfano. Hata mmoja katika wanazuoni wa Kimisri maarufu mwandishi Abbas Mahmudul Aqad, Dr. Al-Aqad, ana kitabu akiita Abqariyatul Imami Ali, akionesha kwamba ni kiumbe wa kipekee asokuwa na mfano. Ajaribu kueleza zile sifa alizokuwa nazo Imam Ali ambazo hakushirikiana na watu wengine, akitumia neno abqari. Hili likitumika kwa mwanadamu, ama likitumika kwa zitu, ni kila kitu ambacho si rahisi kukipata mfano wake, ni kila kitu ambacho si rahisi kukipata mfano wake, ni nadra sana, na hata mabingwa katika wanadamu hawakariri. Ni watu hutokea kwa kutupia katika one, na wakionekana wakaonekana, na ikiwa hawakuonekana ikawa bahati mbaya, watu wakawaweza kuwatumia au wasiweze kuwatumia. Kama minal asaf, wingi katika mabingwa watu kama hawa walitokea katika ulimwengu na wasiweze kuonekana kwa sababu hawakariri kwa haraka watu kama hawa. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu asifu tandiko hili, muttakiina ala rafrafin khudrin wa abqariyin hisan, na wategemea matandiko ambayo ni nadira kupatikana, matandiko ambayo ni nadira kupatikana, si rahisi kuona mfano wake matandiko yale ambao wametandikiwa wao wakiyatumia kutokana na uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fabi ayi ala'i rabbikuma tukadhiban tabaraka ismu rabbika dhil jalali wal ikram. Mwenyezi Mungu akhatimisha Suratul Rahman, inshallah na sisi leo tukhatimisha, aifunga Suratul Rahman kwa maneno haya mafupi, lakini ni maneno yenye maana makubwa sana. Tabaraka, atuambia Mwenyezi Mungu ametukuka, kwa sababu wakati kunapozungumzwa maneno haya fikra nyingi za wapita katika akili za wanadamu, fikra nyingi, itakuwaje hiyo pepo, yatakuwaje mambo haya? Mambo mengine zamani yalikionekana ni miujiza, ingawa leo kulingana na maendeleo twaenda tukiyaona mambo yawezekana, ikiwa mwanadamu ameweza kuyafanya mambo ya mengi leo ambayo tumeweza kuyafanya, na kuna mingi ambayo hatuyaweza, na ni mwanadamu. Sasa ukiwa una suala lolote, itakuwaje? Mwenyezi Mungu atahesabu vipi watu wote? Mwenyezi Mungu atawafufua vipi watu wote? Ni pepo gani itatosha watu wote hao? Kwa sababu si masala ya rumu kwamba kila mtu una rumu yake, wala rumu watu wawili, wala rumu watu watatu. Maneno ni mabustani, ni mtu aweza kuwa na bustani ni eka kadhaa zake peke yake. Iko wapi ardhi hiyo ya kutosha? Ni nafasi gani itatosha mambo hayo? Na masuala mengi yaweza kuzuka. Mwenyezi Mungu akwambia haya yote yasome, ukiweka katika akili yako kwamba wamjadili nani? Tabaraka, wamjadili Muumba, wamjadili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amezotukuka, wamjadili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mwenye uwezo usokuwa na mipaka, mwenye uyuzi usokuwa na mkomo. Kila sifa ambayo wewe waweza kuiona ni kubwa kwa kadri unavyoiona wewe, bado hujaiona kwa kiasi alivyonayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tabaraka ismu rabbika dhul jalali wal au dhil jalali wal ikram, ambaye ametanganya sifa mbili, na hii niliwaelezea nyuma katika Suratul Rahman, as-sifatul jalaliya was-sifatul ikram. Yani sifatul jalal, ana aepushwa na kila sifa ya upungufu, wal ikram, na anaimiliki kila sifa ya ukamilifu. Kila sifa unaiona wewe ni ukamilifu, Mwenyezi Mungu anayo.
Na kila sifa inaonekana na akili yako ni upungufu, basi Mwenyezi Mungu hako nayo. Jalla Allahu an dhalika, Mwenyezi Mungu uko mbali na sifa hiyo. Kwa hivyo haemewi, hashindwi, hakuna nafasi hiyo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aweza kuyafanya haya na ameahidi atayafanya, na itakuwa kubwa. Katika Suratul Waqia Mwenyezi Mungu atuambia wa jannatin arduha as-samawati wal ard. Mwenyezi Mungu amewaandalia pepo, ukubwa wa hiyo pepo ni ukubwa wa hii ardhi tunaoishi sisi na mbingu zote, ndio utakaokuwa ukubwa wa pepo hiyo. Vipi itafanywa wapi? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndio ayuwao, na yeye ndio atakaye kuyafanya mambo kama haya, na insha Allahu Taala tuwe ni wenye kwenda kuyaona kwa mato ya watu wa pepo ambao watapata neema kama hizi. Na kwa taufiki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tumehatimisha Suratu Rahman, sababu hizi aya za mwisho sikuona sababu ya kusimama nazo, zina maneno ya kukariri hayo kwa hayo.